Like na usubscribe YouTube channel ya Ukhty Jabu TV kwa ajili ya taarifa zote za Uislamu. Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali amewasihi waumini wa dini ya Kiislamu nchini, viongozi na Watanzania kuwapuuza wanaeneza chuki za kidini mitandaoni, kuukashifu Uislamu na kuibeza Qur'an, ambapo amesema kuna umuhimu mkubwa wa kuishi katika upendo, umoja na kuvumiliana kama yalivyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mufti Zuberi amesema hayo wakati akitoa tamko la maazimio ya kikao cha Baraza la Ulamaa kilichofanyika Machi 4 mwaka 2026 kwenye makao makuu ya BAKWATA, ambapo amewasihi Waislamu kutokubali uchokozi kutoka kwa watu wachache wanaochapisha ujumbe wa kumtukana Bwana Mtume Muhammad, kuukashifu Uislamu na kuibeza dini hiyo. Mufti alieleza kuwa tunaamini kuwa wanaofanya hayo sio Wakristo wala sio watu wa dini nyingine yoyote, bali watu hao wana nia ovu ya kutuchonganisha ili tugombane na kutia mtafaruku kati yetu na dini nyingine na jamii kwa ujumla. Na wasihi Waislamu wasiingie kujibizana kwa sababu watu hao wanataka kueneza chuki na fitna dhidi ya dini nyingine.
Kwa niaba ya Baraza la Ulamaa Taifa lililokaa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2026, nachukua fursa hii niwafikishie habari ambazo tungependa ziwafikie Waislamu wote, mashekhe wote, viongozi wote wa dini na taasisi mbalimbali za kidini hapa nchini, pia na kwa wananchi na wazalendo wa Kitanzania na jamii kwa ujumla. Ndugu zangu wanahabari, hivi karibuni katika mitandao ya kijamii kumeibuka kauli nyingi za kumtukana na kumkashifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuukashifu Uislamu na kukibeza kitabu.